Ndege ya kivita ya kifahari aina ya F-35B kutoka Uingereza ilikwama hivi majuzi katika uwanja wa ndege wa Kerala kusini mwa India baada ya hitilafu ilipotokea juu ya Bahari ya Arabia. Ndege hiyo iliyowasili katika uwanja huo katikati ya mwezi Juni huenda ikabaki ardhini kwa muda zaidi huku wahandisi wa Uingereza wakijitahidi kubaini jinsi ya kuirudisha nyumbani. Ndege hiyo haikuweza kurudi kwenye meli ya kivita ya kubeba ndege HMS Prince of Wales wakati wa safari ya anga kutokana na hali ya hewa mbaya na ilielekezwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Thiruvananthapuram kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ubalozi wa Uingereza mjini New Delhi. Baada ya kutua katika uwanja huo, ndege hiyo ilipata tatizo la engine kwa mujibu wa ubalozi huo. Wahandisi kutoka kwa meli hiyo walifika uwanjani na kukagua ndege hiyo na wakaamua kuwa timu ya wahandisi kutoka Uingereza ingetakiwa ili kuiwezesha kuruka tena. Afisa mmoja wa uwanja huo wa ndege ambaye alizungumza kwa masharti ya kutotajwa jina kutokana na unyeti wa tukio hilo, alisema kuwa wahandisi wa Uingereza walijaribu mara kadhaa kuikarabati ndege hiyo kwa siku kadhaa bila mafanikio. Maafisa wengine wa uwanja huo walisema huenda ndege hiyo ikawa imepata tatizo la mfumo wa hydraulic kwa mujibu wa afisa huyo. Ubalozi wa Uingereza ulisema haukuwa na muda maalum wa kutatua tatizo la ndege hiyo, lakini afisa huyo wa uwanja alisema kuwa makumi ya wanajeshi wanatarajiwa kuwasili uwanjani hapo Jumamosi ili kujaribu kuirudisha nyumbani. Kuna chaguzi kadhaa za kuirudisha ndege hiyo Uingereza, afisa huyo alisema. Wahandisi wa Uingereza huenda wakajaribu kuikarabati ndani ya mojawapo ya karakana za matengenezo katika uwanja huo wa ndege kisha waipeleke kwa kuruka. Iwapo hilo litaambulia patupu, basi ndege hiyo italazimika kupelekwa kwa njia ya anga hadi Uingereza, alisema afisa huyo. Ili kufanikisha hilo, ndege hiyo itavunjwa baadhi ya sehemu na mabawa yake kuondolewa. Wafanyakazi sita kutoka kwenye meli ya kivita kubeba ndege wapo katika uwanja huo wa ndege wakifanya kazi kwa zamu ili kuilinda ndege hiyo na teknolojia yake nyeti saa 24, alisema afisa huyo. Mamlaka za India zinatoa ulinzi kwa wafanyakazi hao, alisema afisa huyo, na wanapewa chakula na malazi katika uwanja huo wa ndege.